Alibahatika kuigiza kwenye baadhi ya soap operas zikiwemo Second Wife, Auntie Boss, Murder Camp na Crime and Justice. Lucy Maina aka Becky ni msichana mrembo anayevutia kila aina ya mwanamume na hata warembo wenzake. Ni mwigizaji, influencer na pia mwanabiashara kwenye sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya.
But nikaanza kupursue research ya documentaries na ukulima. Nilikuwa nalima hoho, capsicum.
Yeah. Yeah.
Nikafanya kidogo, sasa ndo nikaenda kuona hiyo play nilikuwa naambia about. Yes. And then ndo hapo nikaingia kwa acting.
Turudi kidogo pale kwa ukulima, maanake hapo pia ni patamu zaidi. Kijana mdogo lakini umejitosa kwa ulingo wa ukulima.
Huyu anakaa mkulima kweli huyu? Wa hoho kwanza.
Ila sijui, hebu nione kama umebandika kucha. Anyway, ilikuwaje? How was the interest? 1 2, ulifaidi? Biashara ilijipa ya ukulima wa hoho? Ili vijana wasikie na waelewe.
Ilijipa. So kutoka kwa hii project nilikuwa nafanya ya research ya documentaries. Nilipata hela nyingi sana.
Hela?
Nashukuru.
Sasa, taratibu taratibu.
Nyingi, nyingi.
Sema nini?
Hela nyingi, si ati milioni
Lakini ulipata?
Lakini nyingi.
nyingi, nilikuwa na hela nyingi.
Malizia hiyo statement, hela? Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi.
Sawa, sawa. So nika set up a greenhouse pale nyumbani.
Aha.
Mashallah.
So ni hapo ndo nikaanza ukulima. But nilikuwa nafanya alongside a very good agricultural, right? Hao watu wa ukulima, agronomist. Akanisaidia sana. Nilipanda hizi za red and yellow. Na ilikuwa na hela, ilinisaidia.
Mbona ukaacha hata kama ndio uliingia kwa igizaji? Ama haujawacha?
Becky is a demanding role.
Kwa hiyo umekuja kuacha ukulima wa hoho baada ya sasa ya kuingia huko kwa Becky.
Yes.
Imekuwa kwamba Becky imekushika sana ukakosa muda wa kwenda kwa ukulima.
Ukulima ina need a lot of your time. Inataka ukue hapo present. Sio kitu unaweza achilia hivyo. Na plus haiko imefika mahali ati naweza iachilie isije sustain. Lazima hapo ndo nilikuwa naanzia. Nimefanya tu like for 1 year alafu Becky kakuja.
Oh.
Alizaliwa na kulelewa katikati mwa Kenya, ijapokuwa wengi wanamchukulia kama mzaliwa wa Pwani. Maisha yake yote amekulia jijini Nairobi, ambapo alisomea katika shule ya kibinafsi yaani academy katika kaunti ya Kiambu. Alijiunga na Gathirimu Girls ili kupata masomo ya sekondari, na alipomaliza masomo yake ya sekondari alitambua kipaji cha uigizaji ndani yake, ambapo alianza uigizaji wake ndani ya kanisa.
Yeah, so sijalelewa ghetto ama ubabini, but
Primo ulisoma wapi?
shule inaitwa Green Cottage Academy. Yes.
Green Cottage Academy.
Green Cottage Academy.
Hii kai kama Islando. Hapa utatusamee.
Ni private school.
Alijiunganisha na baadhi ya auditions ambazo zilionyesha ukubwa wa uigizaji wake, ambapo alibahatika kuigiza kwenye baadhi ya soap operas zikiwemo Second Wife, Auntie Boss, Murder Camp na Crime and Justice.
Nikapata role inaitwa, I don't remember the name, but land role kwa Auntie Boss. That was my first ever, ever, ever acting.
Oh, enzi zile za Auntie Boss.
Za Auntie Boss.
Manake pia Auntie Boss was big, eh?
It was big.
Auntie Boss was big. Auntie Boss pia ilitutake by storm.
Yeah.
Kwa nyumba zetu ilikuwa Auntie Boss, Auntie Boss.
Very. Yeah.
Aliwahi kumposti chali mmoja ambaye ni Kiki, ambapo Wakenya waliibua maswali zaidi ya 10 na hata 12.
Pole. Wakati tunazungumzia kuhusu bosi na hakimu na kadhalika. Sasa in real life jamani, huyu Becky keshajaliwa riski ya ndoa ama bado yuko soko kama Georgina?
Wewe uko sawa. Sawa. Wewe ulitoka, sio? Haya.
Becky ama Lucy?
Lucy sasa, asante good one.
Lucy.
Tuzungumzie Lucy sasa, tuzungumzie Lucy mwenyewe. Lucy bado yuko soko kama dada yetu Georgina Njogu ama Lucy alishavuliwa kule kwa soko, ametulia kule kwengine?
Bado niko soko.
Mashallah. Ai jamani, simtoke ndo tuwe wachache.
Becky ni main character katika kipindi cha Becky ambacho hufanyika katika runinga ya Citizen kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa.
Becky ikakuja.
Becky ikaja. Tu hivi wewe ni Becky, yani Becky Becky kweli.
Yes.
Wakati tuseme hata unaenda audition, umesema rafiki yako akawa amekwambia kwamba nitakuwa nakutumia posters alafu unaanza kwenda auditions, unaanza kwenda auditions. Wakati unaenda auditions ya Becky, labda ulikuwa na fununu ama ulikuwa na idea kwamba ingekuwa kubwa kiasi gani na kwamba labda ungepata role ya kuwa Becky sasa ambaye ni face of the program?
Kusema kweli, hata niki audition, it was like any other audition nimeifanya. Nilipata tu poster randomly. Kuna casting director anaitwa Lorella Joy. Ni casting director mkubwa sana Kenya. So alipost hiyo audition, hata haikusema ni kampuni gani, haikusema ni nini, but tuma tu headshots, showreel na CV yako. So nikasubmit, alafu kisha nikaitwa sasa kitu inaitwa callback. So callback ni umekuwa shortlisted, at least wamekupenda, maybe wameona vile unakaa, wamekupenda unakaa hiyo role.
Reel ulituma ukifanya nini, ukiact?
Yes.
Uliact kwa reel?
Showreel ni kitu ya previous work. Yeah, so unazifanya compilation, unaziweka into one, so hiyo ndio showreel. Yes.